Karibu star mwenzangu ambaye umetumia muda wako kutune on Bongo Digital TV, na mimi ni Voice of Siraji kutokea hapa, na ninataka kukuhabarisha kuhusiana na habari za mastaa wako ambao always unawafuatilia kutokea hapa 255 kwa maana ya Bongoland. Na Zuchu ameamua kujibu swali ambalo every moment huwa anaulizwa mitandaoni, lakini hakuweza kutoka hadharani na kujibu, but now ameweza kuliweka sawa swala hili ambalo linamhusisha kuwa katika mapenzi kati yake yeye na Diamond. Nini ambacho kinaendelea? Maana huko mitandaoni, kwa maana ya dunia ilikofunguka, kumekuwepo na picha nyingi sana ambazo zikiwaonyesha wawili hawa wakiwa katika ishara ya mapenzi hivi, lakini pia hata zile baadhi ya video ambazo zilikuwa zikimuonyesha Zuchu pamoja na Diamond wakilambana mashavu hivi. So funny. Zuchu aliweza kukiri kuwa katika mahusiano na star huyo wa Bongo Diamond Platnumz na tajiri wa WCB, lakini pia akasisitiza na kwa kusema Diamond ni mtu wa tofauti sana kwenye mapenzi, ni mwanaume wa pekee sana, maana yeye hana zile dharau kama wengine, kwamba alitegemea kwa ustaa ambao yuko nao Diamond Platnumz, lakini pia kwa fedha ambazo yuko nazo angekuwa na maringo na kumuonesha dharau dharau za hapa na pale. As we know kwamba mtu akiwa na fedha ana uwezo akakutreat anavyotaka kwa sababu jeuri ya fedha inaongea. Lakini kwa Zuchu ni tofauti, kwani bwana aliye naye Diamond Platnumz hamuoneshi dharau, hamuoneshi kumvunjia heshima katika mahusiano. Lakini katika swali ambalo wengi huwa wanajiuliza, Zuchu alikuwa na mwanamume gani kipindi cha nyuma kabla ya kuwa na Diamond Platnumz? Alikuwa ipo katika mahusiano na nani? Swali ambalo always watu huwa wanajifikiria na hakuwahi kupata majibu, lakini Zuchu pia aliweza kufunguka akasema hakuwahi kuwa katika mahusiano na mwanamume yoyote huko nyuma, na Diamond Platnumz tajiri huyu ndiye mwanamume wake wa kwanza. So Diamond kama vile kaokota dodo, kwa sababu mahusiano yake yaliyopita Diamond Platnumz alikutana na wanawake ambao inawezekana tayari walishakuwa katika mahusiano. Lakini kwa Zuchu kama ni pipi, basi mtu mzima Diamond Platnumz katoa ganda, kaimenya mwenyewe kabisa. Oya, mimi ni Voice of Siraji bwana, na hii ni Bongo Digital TV. Endelea kustay hapa kwa sababu mwaka 2023 kuna makubwa yanakuja kupitia hapa Bongo Digital TV. I'm out.